Mheshimiwa Mugisha, mwekezaji wa Mlimani City Mikyolo, lakini pia diwani wetu wa kata ya Bugene, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kwa kutupa fursa ya kuiona siku ya leo. Nitumie nafasi hii kushukuru sana mwekezaji wetu Mheshimiwa Mugisha mdogo wangu pamoja na management ya Mlimani City Mikyolo Hotel, kwanza kwa heshima ambayo mmenipa ya kunikaribisha kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa hoteli yetu Mlimani City Mikyolo ambayo iko hapa kata ya Bugene wilaya Karagwe. Ninawashukuru sana kwa heshima hii ya kunikaribisha kufanya uzinduzi. Hoteli hii toka imeanzishwa mmenifanya sehemu yake kama mlivyosema kwenye risala. Wakati naingia nimeona kibao cha kuweka jiwe la msingi mwaka 2018. Nilikuwa bado ni kijana mdogo, lakini mkaniamini na kusema unastahili kupata heshima hii ya kuweka jiwe la msingi. Lakini nikaona maono na vision ya mwekezaji ilikuwa ni pana, na leo hii kwanza kwenye historia ukisikiliza risala imekuchukua takriban miaka 11 kukamilisha hoteli hii ya viwango kabisa. Na hii message ya miaka 11 inaonyesha ukiwa una dira lakini una rasilimali kidogo kidogo, kama dira ipo utaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo tunaona ulikuwa na malengo mapana, lakini ukawa na subira katika uwekezaji na kila hatua ikaleta mafanikio mpaka tukaweza kufikia hatua hii. Kwanza tukupongeze kwa hilo, kuwa kijana ambaye ni mpambanaji lakini mwenye maono. Maana najua hapo katikati pengine ulikatishwa tamaa, unafikiria mambo makubwa haya utayaweza. Kwa hiyo ungekuwa huna maono ungekata tamaa, lakini kwenye maono kila wakati unakuwa unatafuta, sijafika, nitumie njia zipi ili niweze kufika. Kwa hiyo tunakupongeza sana mdogo wangu, hongera, umefanya jambo kubwa ambalo lazima tukupongeze na lazima tukuombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukujengea ustawi, aendelee kunyunyizia na kupalilia yale ambayo namuomba ili uendelee kufanikiwa zaidi, na mafanikio yako ndio mafanikio ya jamii, sisi Wanakaragwe, Kagera na taifa letu, kwa sababu uwekezaji huu ambao umeufanya wewe na shemeji yangu, familia, management ambayo inakusaidia, mmeisaidia jamii kama ilivyosemwa. Karagwe inakuwa kila siku. Tunaye Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye sisi Wanakaragwe na Wanakagera tunashuhudia mambo makubwa ambayo anayafanyia mkoa wetu, na kwenye upande wa miundombinu ambayo ameniamini kuisimamia, mimi pamoja na nyinyi tunaona mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatufanyia. Mabarabara yana gharama sana, yanatugharimu mabilioni ya pesa, lakini nchi yetu ni kubwa. Pamoja na ukubwa wa nchi yetu, Mheshimiwa Rais anaendelea kutupa vipaumbele vikubwa mkoa wa Kagera, na hivi leo tunazindua hoteli hii ya viwango Mlimani City Mikyolo ambayo iko kata hii ya Bugene ndani ya wilaya Karagwe. Ninarudia hili ili wale ambao mko hapa na wengine ambao watafuatilia tukio hili waweze kujua kwamba ukifika Karagwe tuna hoteli za viwango vya kimataifa ikiwemo Mlimani City Mikyolo. Ni swala la kujivunia wananchi wa kata ya Bugene, wana Karagwe na wana Kagera, kwa sababu ukiwa unatoka maeneo mbalimbali ya nchi, jiografia ya mkoa wetu wa Kagera tunaona Karagwe iko center. Ukiwa unatokea Ngara unaelekea Bukoba, hapa ni katikati, unaweza ukapumzika alafu ukaendelea na safari. Majirani zetu wa Kyerwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tutarajie mikutano mikubwa na matukio makubwa kwa sababu ya jiografia ya mkoa wetu.
Watu kuchagua Karagwe kama senta. Sasa kuna kuchagua Karagwe kama senta, lakini tukakosa zile huduma muhimu. Kwa hiyo uwekezaji huu umetusaidia kuweza kujipanga na matukio yoyote ambayo yatakuwa yanafanyika ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu. Wilaya Karagwe inakuwa ni chaguo sahihi kwa sababu mmetusaidia kufanya uwekezaji mkubwa. Sasa kwenye miundombinu nikirudi hapa wilaya yetu ya Karagwe, leo tuko hapa Karagwe na kuna barabara ambayo wanakerwa, wanakaragwe na wanakagera kwa miaka mingi tumekuwa tukiililia, barabara ya kutoka Kyerwa kuja hapa Murushaka. Habari njema ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, mwishowe sasa tumefikiwa, tumeshampata mkandarasi anaitwa Shandong kutoka China. Muda wowote mtakapopata nafasi, yeye ameanza kumobilize. Juzi walipita kumwonyesha maeneo ya kujenga kempu, kapima eneo la Ihanda pale kwenye ardhi ya jumuiya ya wazazi, wakaona kuna eneo ambalo linaweza likafaa, lakini na kule Nkwenda. Kwa mambo yameanza, ndugu zangu. Mnaona barabara ya kutoka Nyakanga kwenda Benako, hatua ni nzuri, tutaendelea kumpa mkandarasi fedha na yenyewe ikamilike. Kuna kilomita 60 za kuingia Kimisi kutokea hapa, lakini kwenye bajeti ambayo tumepitishiwa na Bunge kuna kilomita 20 nyingine tumeongeza kuelekea Benako. Barabara ya kutoka kule Nyakanazi Rusahunga kuja Rusumo, mkandarasi yuko site. Kwa hiyo tunaona ni namna gani miundombinu hii inayojengwa itazidi kuiweka Karagwe kwenye ramani.
Nichukue nafasi hii kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kuwa na afya njema kwenye tukio hili la leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana na nakupongeza sana. Mheshimiwa, naomba niliseme hili mbele ya wachache walioko hapa. Kwanza nikushukuru. Mwaka jana ulitupatia milioni 580 kwa ajili ya kujenga ile shule mpya ambayo tulianzisha mimi na wewe na tukaifanyia harambee. Lakini niwaambie wananchi, mheshimiwa huyu huyu ameendelea ile shule kuisapoti. Tunavyoongea sasa, ile shule imeingiziwa milioni 480 kwenye akaunti kwa ajili ya kuongeza miundombinu. Lakini mheshimiwa huyu huyu juzi, wakati tuko na uzinduzi, wakati tuko na sherehe ya mahafali ya kidato cha sita, yale yote uliyoahidi tayari ile shule umeshatuingizia milioni 260 Bugene kujenga mabweni tena hapa hapa Bugene Sekondari.
Hapa Karagwe kama unavyojua ni eneo muhimu sana. Tuna mbuga za Chato Burigi, tuna mbuga za Rumanyika, Rugundu ile Ibanda. Tulitegemea tupate wageni wengi, lakini tuna ishu ya mikutano mikubwa ya kimataifa. Mimi kwa mfano tuna mkutano wa RAVLAC, Lake Victoria Region Local Authorities Cooperation. Wakati mwingine niliwaambia kwamba tunafanya mkutano Mwanza, mnasema tuupeleke Bukoba, lakini kwa nini tusiende Karagwe? Wakanipiga sema niambie la kwanza kuna hoteli za kuweza ku accommodate watu 400. Nikasema hilo limenipiga mheshimiwa. Sasa Mheshimiwa Mugisha ni miongoni mwa watu wabunifu ambao wanawekeza kwenye hoteli, na hoteli ukiziwekeza ina maana miji yetu itakuwa mikutano mikubwa, hata East Africa inaweza ikaletwa hapa. Issue ni hoteli, hoteli gani? Kwa wito wangu pia ni kwa hilo kwamba watu wawekeze kwenye